Tetesi kubwa zimeibuka kwenye dirisha la usajili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kiungo mahiri wa Azam FC Feisal Salum Fei Toto anatajwa kuanza kuhusishwa na Dar es Salaam Young Africans. Lakini je, kuna ukweli wowote nyuma ya taarifa hizi? Kwa mujibu wa taarifa zinazosambaa, Dar es Salaam Young Africans imeanza mazungumzo ya awali na kambi ya Feisal Salum Fei Toto kwa lengo la kuangalia uwezekano wa kumsajili nyota huyo. Inadaiwa kuwa mazungumzo hayo bado yako katika hatua ya mwanzoni, hivyo hakuna makubaliano yoyote yaliyofikiwa mpaka sasa. Kinachofanya habari hii kuvuta hisia zaidi ni kwamba Feisal Salum Fei Toto bado ni mchezaji wa Azam FC akiwa amebakiza muda kwenye mkataba wake, hivyo kama kutakuwa na uhamisho wowote ni lazima taratibu zote za mkataba ziheshimiwe. Feisal Salum Fei Toto ni mmoja wa viungo bora nchini Tanzania. Uwezo wake wa kutengeneza nafasi, kupiga pasi za mwisho na kufunga magoli umekuwa ukiwavutia mashabiki na vilabu mbalimbali kwa muda mrefu. Ndiyo maana kila dirisha la usajili jina lake huwa halikosekani kwenye tetesi kubwa. Hata hivyo, ni muhimu kusisitiza kuwa hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na Dar es Salaam Young Africans, Azam FC wala Feisal Salum Fei Toto mwenyewe kuthibitisha mazungumzo hayo. Kwa hivyo, kwa sasa zinabaki kuwa tetesi za usajili ambazo zinaendelea kufuatiliwa kwa karibu. Iwapo dili hili litafanikiwa, linaweza kuwa moja ya sajili kubwa zaidi ya msimu kutokana na ubora na uzoefu alionao Feisal Salum Fei Toto kwenye soka la Tanzania. Swali linabaki kuwa hili: je, Feisal Salum Fei Toto ataondoka kunako viunga vya Azam FC na kutua Dar es Salaam Young Africans au ataendelea kubaki Azam? Muda ndio utatoa majibu sahihi. Endelea kufuatilia taarifa sahihi na za uhakika kadri zitakavyotoka zitatolewa rasmi. Hii ni LK Plus, mpaka wakati mwingine, asante.